You are God all by. Oh, you are God. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Oh, you are God. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Father, Lord, in the name of Jesus,
Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
we thank you for the day we call today.
tunakushukuru kwa siku tunayoita siku ya leo.
Before your presence, we avail ourselves.
Uweponi pako tunajileta.
We know there is no other one like you.
Tunajua hapana mwingine isipokuwa ni wewe.
There's no place for argument for this, O Lord.
Hapana mahala pa malumbano kwa hili Bwana, kwa sababu tuliomba, Bwana wa utukufu, na kwa siku ya leo na umefanya iwe.
Because we prayed, O King of Glory, for this day and you made it to be. We thank you for them that Jehovah, you've been able to arrive.
Tunakushukuru kwa wale ambao umewezesha kufika.
We thank you for them that are still on their way.
Tunakushukuru kwa wale walio njiani.
We thank you for all the ministers that are going to minister in this place.
Asante kwa wahudumu wote ambao wanaenda kuhudumu mahala hapa.
Lord, go together with us.
Bwana, enenda pamoja nasi.
We commit the summit in your own able hand.
Tunaweka kongamano hili mikononi mwako.
Because we know, Jehovah God, you are the author.
Maana tunajua wewe ni mwanzilishi
And you shall make it achieve its objective.
na utafanya ikaweze kutimiza malengo yake, ili jina lako kuu likatukuzwe.
That your name alone shall be lifted and glorified. In Jesus' name, I pray, believing and trusting.
Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini na kutumaini.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Wow. I just want you to take your seats.
Nataka tu ukae kwenye kiti chako.
And I thank God
Nami nashukuru Mungu
for the day that God has given to us.
kwa siku ambayo Bwana ametupea.
We have been praying for this day,
Tumekuwa tukiiombea siku ya leo,
but our God is very faithful and has enabled us to see this day.
na Mungu wetu ni mwaminifu sana, na ametuwezesha tuione siku hii.
I thank God for you who has taken your time
Nashukuru Mungu kwa sababu yako ambaye amechukua muda wako
out of your busy schedule to be in this place.
kati ya shughuli nyingi uwe mahala hapa.
I also want to thank God for Pastor Alphonse,
Pia nashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji Alphonse
that God had given this burden
ambaye Mungu alimtia mzigo huu
to bring it to be.
ili aweze kuitimiza.
I want to tell you, when God wants it happen,
Nataka nikwambie, Mungu akitaka ifanyike,
it doesn't matter who stands the way.
haijalishi nani anazuia, lazima itatimia.
It will have to come to pass. When the time for revival has come,
Wakati muda wa uvuvio umefika,
God will not hold.
Mungu hatashikilia.
You know, sometimes you're looking at ourselves and we're thinking that if something has to happen, it has to come through me or through the other person.
Wakati mwingine tunajiangalia, tunadhani kwamba kitu lazima kifikie kwangu ama mtu mwingine ndiye iweze kufanyika.
But God is not looking in the same way we are looking at things.
Lakini Mungu hatazami jinsi tunavyotazama.
When it is time for God to work it out, I tell you, it will come to pass.
Wakati ukiwadia wa Mungu aifanye, na kwambia itatimia.
And thank you so much, man of God, for accepting to be that donkey
Na kushukuru sana mtu wa Mungu kwa kukubali kuwa yule punda
that the Lord is riding on in order for his will to be accomplished.
ambaye Bwana anatembea juu yake ili mapenzi yake yatimie.
Hallelujah.
Haleluya.
Be very patient, even as the Lord is riding on you.
Kuwa tu mvumilivu hata Bwana anapokutembelea.
Hallelujah. You know, it's not easy because you're walking and we are having a burden on you.
Haleluya. Si rahisi sana, maana unatembea na sisi tuko na mzigo juu yako.
You are looking at people you think they are supporting someone, you don't even know what they are saying.
Wengine wanadhani wanakusaidia, lakini hujui hata wanasema nini.
I don't know whether the donkey on his way to Bethlehem
Sijui kama yule punda katika njia yake kwenda Bethlehemu
was wondering what people were doing.
alikuwa anashangaa watu walikuwa wanafanya nini.
Because people are carrying twig leaves, and to some extent he thought that these people are coming to cane him.
Maana watu walikuwa wanabeba miti ya mitende. Wakati fulani nidhani kwamba wanakuja kumchapa,
And someone shouting and was wondering whether they're telling him to stop or even to move on.
na wengine walikuwa wanapiga yowe, anashangaa wanataka kumwambia aende ama atoke.
At times when God has availed you to use you, a lot of things and reactions will always come.
Wakati fulani Mungu akikuweka kutumie, mambo mengi yatakuweza kutokea,
But it's upon you to be steadfast and be focused.
lakini ni juu yako ukasimame wima na ukaweza
Because the Lord You has the power and the authority.
Maana Bwana ambaye anakuendesha anayo mamlaka na uwezo,
And he will cause things to work out in accordance to his will.
atafanya mambo yafanyike kulingana na mapenzi yake.
And therefore I thank God for all of you who supported this summit.
Basi nashukuru Mungu kwa nyinyi nyote ambao walishinikiza hii kongamano, na kama vile alisema vizuri, ni ya kwanza kabisa kilele cha tamasha, na itakuwa ni kilele cha kwanza, kilele cha pili
And just as he rightly says, it is the very first summit. And there will be summit 1, there will be summit 2, and as many summits as the Lord will tarry.
na vilele vingi kama Bwana tunamtarajia aje.
Hallelujah.
Haleluya!
And every summit will pick it from the level that the other summit had left it.
Na kila kilele itatoka katika kilele kile ambacho kilitangulia.
Hallelujah. So anticipate to see greater things happening.
Haleluya! Basi tazamia mambo makubwa sana kuwadia.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So I thank God
Nashukuru Mungu
for my brother Chris
kwa sababu ya kaka yangu Chris na mke wake Wendy.
and the wife Brenda. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Wendy, God bless you so much for making it to the summit
Mungu akubariki sana Wendy kwa kuweza kufika kwenye kilele hiki, na kwa sisi sote.
and to all of us. I'm here to introduce the theme of our summit,
Nipo hapa kutanguliza maudhui ya kilele chetu,
and I'm honored amongst all of us because I'm now better off.
nami nimeheshimiwa kati ya sisi sote, kwa sababu si mimi si bora, lakini nataka nishukuru Mungu.
But I want to thank God. Let's read from the book, from the Bible.
Wacha tusome kwenye Biblia.
We are reading from Genesis chapter 26.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 26.
We are reading from verses 18.
Tunasoma mstari wa 18.
If you have it, please, you can read it out.
Kama uko nayo unaweza kuisoma kwa sauti.
18, and we are reading up to verse 20.
18 tutafika mpaka 20.
If you're there,
Kama umefika pale.
Yes, you can read.
The Bible says, I'm reading from New King James Version. The Bible says, "And Isaac dug again the wells of water which they had dug in the days of Abraham, his father. For the Philistines had stopped them up after the death of Abraham. He called them by the names which his father had called them. Also Isaac's servants dug in the valley and found a well of running water there. But the herdsmen of Gerar quarreled with Isaac's herdsmen, saying, 'The water is ours.' So he called the names of the well Esek, because they quarreled with him."
21,
21 says, "Then they dug another well, and they quarreled over that one also. So he called his name Sitnah.
22.
And he moved from there and dug another well, and they did not quarrel over it. So he called its name Rehoboth, because he said, 'For now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land.'"
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now we are talking about redigging the wells
Tunazungumzia kuhusu kuchimba visima tena katika kanisa.
in the church. Now when we talk about redigging the wells,
Tunapozungumzia kuchimba tena visima,
we are not actually laying the foundation. We are not going to begin digging afresh.
hatuendi tena kuweka msingi na kuanza kuchimba upya.
We are going to find out if there were wells which were already dug,
Tunaenda kutafuta kama kuna visima ambavyo vilikuwa vimechimbwa tayari,
and by any chance if they were blocked or if they are in use.
na kwa njia moja ama nyingine ziliweza kuzibwa ama zinafanya kazi.
Now when we talk about digging the well,
Tunapozungumzia kuchimba visima,
now these are symbol of spiritual growth.
hii ni ishara ya ukuaji wa kiroho.
We are coming back to our spiritual life
Tunajirudia katika maisha yetu ya kiroho,
and want to find out whether it's still as it was when we got saved and how we began to walk with Christ.
na tunataka kuangalia kama bado tuko vile tulivyookoka ama na tunatembea katika njia ya Kristo ama ilikuwa vipi.
You know, when we got saved, we were filled with a lot of excitement.
Tulipookolewa Tulijaa msisimuko sana
And we walked in the fear of the Lord.
na tulitembea katika kicho cha Mungu,
And the love of God was immense in our lives.
na upendo wa Mungu ulikuwa umetujaa.
We were doing things in according to the instructions that were given by men and women of God.
Tulikuwa tunafanya mambo kulingana na ushauri ambao tulipewa na wake na waume wa Mungu.
But a time came when things now begin to diminish, to go down.
Wakati ukafika, mambo yakaanza kudidimia na kwenda chini.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
So when we talk about redigging the wells, we are going to look at our spiritual growth.
Basi tunapozungumzia kuchimba tena visima, tunaenda kuangalia ukuaji wa kiroho wetu,
Whether it has been retarded at a point or it's doing well.
kama imekwama mahali ama inasonga mbele.
Number two, we are going to talk about the renewal of our mindset.
Ya pili, tunaenda kuangalia kufanywa upya kwa akili zetu.
How do we perceive the things of God versus the occurrence in the world?
Je, tunatazamia vipi mambo ya Mungu na mambo yanayotukia duniani?
How are we balancing?
Je, tunaweka aje usawa?
How do we think?
Je, tunafikiria vipi?
Because things have come that have brought confusion in the life of Christians.
Maana mambo yamekuja ambayo yamechanganyisha maisha ya Kristo.
Today, internet has come with a lot of things that Christians are even questioning the existence of Christ.
Leo mtandao umekuja na mambo mengi sana, mpaka Wakristo wanashangaa kama Kristo yuko.
Because every other person would put in something.
Maana kila mtu anaweka kitu mahali,
And if you are not grown spiritually, you get to a level where you not even understand who you are in Christ.
na kama hujakuwa kiroho, unafika mahali unakosa kujijua wewe ni nani ndani ya Kristo.
So when we say redigging, we are going to look at our how we perceive things.
Basi ukisema kuchimba tena, tutaangalia jinsi ambavyo tunapambanua mambo.
Hallelujah.
Haleluya, tukufu kwa Bwana.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And number three, we are going to look at our strength in seeking God.
Na ya tatu, tutaangalia nguvu zetu katika kumtafuta Mungu.
You know, we have actually stopped at a point
Tumeweza kukoma mahali
that when it is coming, when the Bible says that seek and you shall find him,
mahali Biblia inasema kwamba tafuteni nanyi mtapata.
people are wondering how.
Watu wanashangaa vipi?
Because today, people want it on the table.
Maana leo watu wanataka ikuje mezani haraka,
It is something that is just like a microwave.
ni kama microwave.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a Christian type that when you, whatever you want, you want it on the table. You don't want to work for it. You don't want to wait for it.
Ni Ukristo ambao kila mtu anataka, unataka mezani, hutaki kuikongojea, hutaki kuifanyia kazi.
So when the Bible says seek,
Wakati Biblia inaposema tafuta,
I mean, it's taking too long.
inachukua muda mrefu.
And that is why today, people are coming to church in a way that they think they want to bribe God.
Ni maana leo watu wanakuja kanisani kwa njia ambayo nadhani kwamba wanaweza kumhonga Mungu.
If it is giving, they are giving as they expect in exchange to get something.
Kama ni kutoa, wanatoa wakitarajia wapewe kitu.
They are praying so that when they get off from their knee,
Wanaomba ili kwamba wakiamka magotini wapate mambo yamefanyika.
they get things happen. Hallelujah.
Haleluya.
So God is saying, seek and you shall find.
Basi Mungu anasema tafuta nanyi mtapata.
So how about our strength in finding God?
Je, nguvu zetu katika kumtafuta Mungu ziko vipi?
Seeking God. How diligent are we?
Kumtafuta Mungu. Je, tuko na bidii kiasi gani?
How persistent are we?
Tuko na ukakamavu jinsi gani?
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
So we are going to look at that.
Basi tutaangazia hayo tukisema kuchimba tena.
When we say redigging, one, I say look at your growth spiritually.
Ya kwanza ni kuangalia ukuaji wako kiroho.
And two, look at your mindset.
Ya pili, angalia mtazamo wako, nia yako.
Three, look at your strength.
Ya tatu, angalia nguvu zako.
Hallelujah.
Haleluya.
On how you are going about seeking God.
Jinsi unavyoendelea kumtafuta Mungu.
Because the Bible says that Isaac was the son of Abraham.
Maana Biblia inasema kwamba Isaka ambaye alikuwa mwana wa Ibrahimu
And when he was growing up, Abraham, he knew the God of his father Abraham.
alipokuwa akiwa alimjua Mungu wa babaye Abrahamu na babaye Ibrahimu.
And his father Abraham, actually how God got his father Abraham from the known to unknown.
Jinsi Mungu alikutana na babaye Ibrahimu kutoka kwa kila anajua mpaka kwa kila asiyokijua, na jinsi baba yake alitembea
And how his father walked through the wilderness to the place that God was going to be with him.
katika jangwa mpaka mahali pale mahali Mungu alikuwa anaenda kuwa pamoja naye.
He grew with his father.
Alikuwa na baba yake.
So his father must have told him the stories.
Basi babake lazima alimwambia hadithi, na hata alipokuwa
And even when he grew up, he saw what his father was doing.
aliona kile baba alikuwa anafanya.
The enemies of his
Maadui wa baba zake na marafiki wa baba zake, ule kufanikiwa na kuanguka, alijua yote.
and the friends of his father, the successes and failures. He got to know all this. So that when he came after the death of his father, he came back.
Basi alipokuja baada ya kifo cha babaye, alirudi.
Now when he was in charge, and he said, I want to take over.
Sasa alipokuwa anashika hatamu, akasema nataka kushika hatamu.
Hallelujah.
Haleluya!
He was well aware of the enemies of his father, who are the Philistines.
Alikuwa amejua vizuri maadui ya baba zake ambao walikuwa Wafilisti.
Hallelujah. So when he was coming, things had changed.
Haleluya! Basi alipokuwa akija, mambo yalikuwa yamebadilika.
After the death of his father, there was a great famine.
Baada ya kifo cha babaye, kulikuwa na njaa kuu, hapakuwa na maji katika nchi.
There was no water in the land. So the animals were there and there was no water for them to drink.
Basi wanyama, hapakuwa na maji ya wanyama kunywa.
The family and every other person, they were struggling because the land was like a desert.
Familia yake na watu wote walikuwa wanang'ang'ana kwa sababu mji ulikuwa ukiwa.
But Isaac got something in his mind.
Lakini Isaka aliweza kupata notion katika akili yake, akasema hapa maeneo haya, wakati baba yangu alikuwa hai, palikuwa na visima mahali baba yangu
He said, around this place, when my father was alive, there were wells here where my father were watering his animals and we are also drinking from them.
alikuwa akilisha wanyama na pia tulikuwa tunakunywa pale.
What could have happened?
Ni nini ilifanyika?
He could not know, he did not know exact place where those wells were, but he knew at least in a particular area.
Hakujua ni mahala papi mahali visima vilikuwa, lakini alijua vilikuwa mahali.
So he says, we are going to do something.
Basi akasema tunaenda kufanya kitu, utukufu kwa Bwana, tunaenda kuichukua kutoka mahali baba aliacha.
Praise the living God. We are going to pick it up from where my father left. We cannot continue without water.
Hatuwezi endelea pasipo maji.
Praise the living God.
Utukufu kwa Bwana.
And the Bible says that he commanded his servants to begin digging.
Na Biblia inasema akaamrisha wale watumwa wake waanze kuchimba, wakachimba.
And they dug. At some point, they found a well that was blocked.
Mahala pengine walipata kisima ambayo ilikuwa imezibwa,
And a well that was existing,
ambayo kisima ambacho kilikuwa,
but the enemies came and blocked it.
lakini maadui walikuja wakaziba.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Praise the living God. So when the enemy blocked it, they did not dig another well.
Wakati adui aliziba, hawakuchimba kisima kingine, lakini walizuia kwa sababu ya chuki ambayo walikuwa nayo kwa sababu ya Ibrahimu na wazao wake.
But they blocked it because of the hatred that they had for Abraham and his descendants. Praise the living God.
Utukufu kwa Bwana.
Hallelujah. I want you to listen to this.
Haleluya. Nataka usikie hii.
The enemy came and blocked the well that was filled that they were drinking from.
Adui alikuja akaziba kisima ambacho alikuwa anakunywa, ilikuwa inawasaidia
It was helping them as well as Abraham and his descendants.
pamoja na Ibrahimu na watu wake, lakini kwa sababu walimchukia Ibrahimu walikuja ukaziba visima.
But because they hated Abraham, they came and blocked the well. Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Praise the Lord. So hatred is the most dangerous thing that a Christian can have in the church today.
Basi chuki ndiyo kitu cha hatari sana ambayo Kristo anaweza kuwa nayo katika kanisa leo.
Because when they block the well, hallelujah, they even blocked their livelihood.
Maana walipoziba visima, haleluya, waliziba pia hata uhai wao, hapakuwa na maji kwa ajili yao.
There was no water for them. But hatred was telling them that what they did was right.
Lakini chuki ilikuwa inawaambia kwamba kile walifanya kilikuwa sawa, hata kama waliteseka pia wao, lakini walisema hatuwataki hao wakuwe na maji.
So even though they also suffered, but they said, we do not want them to have this water. Let me tell you,
Wacha nikwambie
the most dangerous thing
kitu cha hatari sana ambayo mtu anaweza fanya
that one can do is to live with hate in his or her life.
ni kuishi na chuki katika maisha yako, maana chuki
Because hate, it will eat back on you.
itakurudia.
Praise the living God.
Utukufu kwa Bwana.
They blocked the well, and there was no water for them as well.
Waliziba kisima na hapakuwa na maji pia kwao.
So when you hate, you know you are not of God.
Basi unapochukia wewe sio wa Mungu tena.
Praise the living God.
Utukufu kwa Bwana.
And so the Bible says they came and redug it.
Basi Biblia inasema walifika wakachimba tena, lakini walipochimba wale maadui
But when they redug it, these people, they discovered the pure water.
waligundua maji safi, wakaanza kunywa.
And they began to drink from it. But what happened?
Lakini kile kifanyika, walikuja tena, hawakuipenda,
They came back again. They didn't like it. They were used to their suffering.
walikuwa wamezoea mateso yao.
Let me tell you, the devil wants people at a certain point.
Wacha nikwambie, shetani anataka watu katika mahali fulani, hataki watu wawe wazuri.
He does not want people to become better. When better things are coming, he will always tell you, that you don't need to get to those better things.
Mambo mazuri yakija, Atakwambia uhitaji kufika pale kwa mambo mazuri.
And that is the reason why they are coming back again.
Na hiyo ndio sababu wanapojirudi tena
And they're fighting with Isaac at the well.
na wanapigana na Isaka katika kisima, na basi kinasemekana aliita Esek.
And the well says, he named it Esek. Hallelujah.
Aha.
The reason is there was a contention.
Sababu ni gani? Kulikuwa na malumbano, aling'ang'ana na wao, alipigana na wao, wakakuja kusema hapana, hatuhitaji maji katika nchi hii.
He contended with them. He fought with them. They came saying, no, we do not need water in this land. When the time for revival has come, the people who shall be opposed to it.
Wakati ulipowadia wa uvuvio umekuja, kuna watu watapingana nayo, lakini Mungu hawezi zuia, hawezi zuiwa na maneno ya wanadamu.
But when that God cannot stop at the words of the people, because the time for water was at that time.
Maana maji, wakati wa maji ilikuwa ni wakati ule, maji ilikuwa inakuja ili wazeshe kuwa kwa kiroho ya watu.
Water was coming to enable the spiritual growth of the people. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. In Hope Worship Victory Church, God has come so that the people may begin growing again.
Katika Hope Worship Victory Church Mungu amekuja basi ili watu waanze kukua tena, wanahitaji maji.
They be watered. Hallelujah. That their mindset may also begin to change, and they begin to look at Christ as Christ.
Haleluya, ili kufikiria kwao pia kukengeushwe na waanze kuangalia maisha vile Kristo.
Hallelujah. That they also, hallelujah, enable their resilience in seeking the Lord.
Haleluya. Na pia wawezee kujikakamua, ukakamavu wa kutafuta Bwana kupitia maombi na kupitia maombi.
Hallelujah. Through prayer and supplication. Prayer life of many have gone down.
Maisha ya maombi ya wengi imerudi chini.
Hallelujah.
Haleluya.
People do not want to pray.
Watu hawataki kuomba, wanataka Mungu lakini hawataki kuomba.
They want God, but they don't want to pray. In this time, we need to go back to our knees.
Hadi wakati tunahitaji kurudi katika magoti, ndio hapo ndipo kuna nguvu.
That is where there is power. Hallelujah. A Christian who's prayerless is a powerless human being, because it is through prayer where we can conquer.
Haleluya. Kristo ambaye haombi ni Mkristo asiye na nguvu, maana ni kupitia maombi tunaweza kuteka.
God is lifting men and women, hallelujah, from their knee.
Mungu anainua wake kwa waume. Haleluya, kutoka kwa magoti.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember one day in the book of Daniel, when they went and picked up Daniel, Daniel was in the prayer.
Kumbuka siku moja katika kitabu cha Danieli, wakati walienda wakambeba Danieli, Danieli alikuwa naomba, alikuwa naomba, na walipojikokutana na njama, walipokula njama, walienda wakambeba.
He was praying. And when they conspired, when a conspiracy came, they went and picked him up. It was from the prayer room.
Alikuwa ametoka katika maombi.
When you are a prayerful person, from the altar of prayer, the devil cannot win you.
Wakati wewe ni mtu wa maombi, kutoka katika madhabahu ya maombi, shetani hawezi kukushinda, huwezi kushindwa.
You cannot be defeated. The Bible says they paddled him and they took him to the den of the lion.
Biblia inasema wakambeba wakampeleka katika ile tundu la simba.
What happened?
Nini ilifanyika?
The lion's mouth was shut because they were from the altar of prayer.
Wale simba waliziba midomo, maana walikuwa katika madhabahu ya maombi.
What is happening when people become prayerful?
Kile kinafanyika watu wakikuwa watu wa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
God, hallelujah.
Mungu, haleluya.
God always avails himself.
Mungu huwa anajipatikana katika kila madhabahu ya maombi.
Every altar of prayer, hallelujah, is a place where God resides.
Haleluya. Ni mahali ambapo Mungu anaishi.
And Jacob realized, hallelujah, when he went to a place, hallelujah, that is in Genesis chapter number 35.
Na Yakobo aligundua, haleluya, wakati ambapo alienda mahali, haleluya, katika Mwanzo 35, wakati alienda na alikuwa analala,
When he went and he was sleeping, he was preparing to go and meet his brother Esau.
alikuwa anajiandaa kwenda kukutana na Esau.
And he was somewhere.
Alikuwa mahali
He laid down and put his head on a stone.
alilala, akaweka jiwe, akaweka kichwa juu ya jiwe, na alipolala aliona ngazi ambayo ilikuwa inaunganisha mbingu na dunia.
And when he was sleeping, he saw the ladder that was connecting heaven and the earth. And when he saw, the angels were sending and descending, and he says, hallelujah, this place, God is here.
Na wakati aliona malaika wakipanda na kushuka, akasema haleluya, hapa Mungu anaishi hapa.
And I didn't know.
Maana sikujua.
So this is the house of God for prayer.
Basi hapa ni nyumba ya Mungu kwa maombi.
Every time you take your time to pray, hallelujah, you have God, you are summoning God to be with you.
Wakati wowote unachukua nafasi ya kuomba, haleluya, unamwalika Mungu awe pamoja nawe.
And when you are with God, there is no time that you can never face defeat.
Na ulipo na Mungu hapana wakati huwezi kushindwa.
Can somebody say big amen?
Mtu asema amina kubwa, haleluya.
Hallelujah. So when we talk about redigging the wells, we are talking about our spiritual growth.
Tunapozungumzia kuchimba tena visima, tunazungumzia kukua kiroho kwa kwetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the living God. We are talking about our spiritual growth.
Tunazungumzia maisha kiroho, kukua kiroho.
It is a time of reflection.
Ni wakati wa kuweza
Reflection.
Wakati wa kuanza kuakisi.
Hallelujah. And to see.
Haleluya. Na kujiangalia.
Hallelujah.
Aha.
And you know, Isaac said we were drinking well and even our animals, livestock were not suffering.
Isaka alisema tulikuwa tunakunywa vizuri na hata wanyama hawakuwa wanateseka.
What is it that could be happening?
Ni nini ambayo inafanyika?
He said this is the time to go head on.
Akasema huu ni wakati wa kuenda pale uso kwa macho.
When Isaac came, he was not just going to try.
Wakati Isaka alikuja, hakuwa anaenda tu kujaribu.
Hallelujah.
Aha.
He dug the first well.
Alichimba kisima cha kwanza, kukakuwa na malumbano, hakukata tamaa.
There was contention. And he did not give up. He said, just dig on again.
Akasema endeleeni kuchimba.
They dug on.
Wakachimba tena, wakapata kisima kingine, wakaichimba, wakakuja wakapinga tena.
And they found another place. And they dug it up. And they opposed him again. And he says, I am not going to stop at this.
Akasema siendi kukoma hapa.
When he went to the other one, he dug.
Alipoenda kwa nyingine alichimba.
Hallelujah.
Haleluya.
There's always something that is coming that God is waiting to give to us when we become persistent.
Kuna kitu kila mara ambayo inakuja ambayo Mungu anangojea atupatie tukiwa na ukakamavu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you become persistent, God will avenge for you.
Unapojikakamua, Mungu atajitokeza kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
In the third well, the Bible says he called it Rehoboth.
Katika kisima cha tatu Biblia inasema aliita Rehobothi.
That means God has given us favor.
Inamaanisha Bwana ametupatia amani.
Here we are.
Hapa tupo.
God has now restrained our enemies.
Mungu ameweka maadui kando.
So what am I saying?
Ninasema nini?
When we are talking about the mindset, people have thoughts that certain things are not possible.
Tunaponena kuhusu mtazamo wa akili, watu wamefikiria kwamba mambo mengine hayawezekani.
Even when they read from the Bible and they were told that with God all things are possible.
Hata wakisoma kwenye Biblia na wanaambiwa na Mungu mambo yote huwezekana,
But in their mindset does not tell them that everything is possible.
lakini akili yao haiwaambii mambo yote yanawezekana kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
So then God is looking for people who shall have the spirit of resilience.
Na Mungu anatazamia watu ambao watakuwa na roho ya ukakamavu.
Hallelujah.
Haleluya.
Who shall not give up.
Ambao hawatakata tamaa, watasema hapana, nitaendelea
They say, no, I will proceed on. As long as God is with me, I will not forsake her.
almradi Mungu yunami, mimi sitawacha.
Hallelujah.
Haleluya.
I will fight on. The people that God has called, God has given them ministries, and they have faced a lot of hurdles.
Nitapigana. Watu ambao Mungu ameita na Mungu amepatia huduma na wamepitia mambo mengi sana.
Hallelujah. And are almost giving up.
Haleluya. Na tayari wanataka kukata tamaa.
It is no time to give up.
Si wakati wa kukata tamaa.
Isaac refused.
Isaka alikataa, alisema nitaendelea kuchimba.
He said, I will continue digging. Hallelujah. They are saying they are contesting with him.
Haleluya. Wanagombana na yeye, wanampinga, lakini anasema hapana, mimi nitaendelea.
They are opposing him. But he said, no, I will be persistent. The things of the kingdom are looking for people who are not ready to give up.
Mambo ya ufalme wa Mungu yanatafuta watu ambao wako tayari kukata tamaa.
That is why Jesus is giving a story of a woman.
Ndio maana Yesu anapeana hadithi ya mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
A story of a woman.
Hadithi ya mwanamke.
This woman was a widow.
Huyu mwanamke alikuwa mjane
And something was taken from her.
na jambo lilikuwa limnyang'anywa na yule hakimu wa wakati ule.
And the judge at that time, the Bible says, was a shrewd judge who did not have respect for men or even with good for God.
Inasemekana alikuwa hakimu mbaya, hakuheshimu wanadamu, hata hakuheshimu Mungu.
But the woman, after realizing that what she was looking for to was more important, she disregarded, hallelujah, the position of the judge and even the attitude of the judge.
Lakini mwanamke baada ya kugundua kwamba kila anatafuta ilikuwa ni ya thamani, alikataa. Aha. Aliasi na ile nafasi, hata ile tazamo lake, akasema kile nataka nitaiendea.
She said, what I want, I will go for it. Let me tell you, brethren, we are here, hallelujah, and God has called us to serve him.
Wacha nikwambie ndugu, tuko hapa. Haleluya. Na Mungu ametuita tumtumikie.
God has nourished us with talents and skills.
Mungu hana ile mtoto. Na Mungu ametupatia talanta.
God has given us different abilities.
Mungu ametupatia uwezo tofauti.
Let us not stop at what people say.
Tusizuiwe na kile watu wanasema.
Let us not stop at the opinion of men.
Wacha tusikate tamaa katika vile watu wanafikiria.
Let us not stop at what we see.
Wacha tusikome kwa kile tunaona.
It's a time we need to move forward and tell God that it's you that I want.
Ni wakati tunahitaji kwenda mbele na tuambie Mungu, ni wewe Bwana ambaye ninamtaka.
Hallelujah. A lot of things could stop you, but you continue digging the well.
Haleluya. Mambo mengi unaweza kuzuia, lakini unaendelea kuchimba visima.
By the end of this summit, some people will have been restored.
Hatimaye baba hii wa kilele, watu wengine watakuwa wamerejeshwa.
Hallelujah. Some people will have known by the change of their mindset and know that they are not serving.
Haleluya. Watakuwa wamejua kwa kubadilishwa kwa akili zao, watajua kwamba
They are not serving just men.
hawatumikii wanadamu, wanatumikia Mungu.
They are serving God. They will have their eyes fixed on men and fixed
Watakuwa na macho yao yamekazwa juu ya Mungu
Man.
na si kwa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
It is important.
Ni muhimu sana.
That woman is saying, I will not give up.
Huyu mwanamke anasema mimi sitakata tamaa.
Hallelujah.
Haleluya.
He went to the man.
Alienda kwa yule mtu.
The Bible could not have recorded everything that the judge have told her.
Biblia isingeweka nakala yote ambayo yule mtu mbaya alimwambia, lakini alisema sitakata tamaa.
But she said, I will not give up. You just wait, you said that.
Wewe endelea tu kusema hivyo, mimi narudi, nitarudi tena.
I am going back. I will come back to you. Hallelujah.
Haleluya.
So the people who will get it are those who are persistent.
Basi watu ambao wataipata ni wale ambao wanajikakamua.
Hallelujah.
Haleluya.
But if you listen a lot to what people are saying, hallelujah.
Lakini ukisikia sana kwa watu,
If you want to read the lips of the people, you will drop Jesus.
ukitaka kusoma midomo ya watu, utaachana na Yesu.
Hallelujah.
Aha.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to just read the lips of people.
Ukitaka kusoma midomo ya watu. Aha.
When I started, I was talking about the donkey.
Nilipokuwa anza nilikuwa nazungumzia yule punda.
If you'd have asked that donkey, what do you think they are saying?
Ungeuliza yule punda, unadhani wanasema nini?
Some are telling me to stop.
Wengine wananiambia nikome, wengine wananiambia niendelee, wengine wananishukuru,
Some are telling me to walk on. Some are praising me. Some are telling me I don't deserve to carry them.
wengine wananiambia sistahili kumbeba Bwana.
Hallelujah. I don't deserve Jesus on my back.
Haleluya. Sitaki kubeba Yesu mgongoni.
If you read the lips of the people, there's not nowhere you are going.
Kama angesoma midomo ya watu, hakuna mahali utaenda, utapoteza mtazamo.
You lose your focus. You need to have your mind changed as it is written.
Unastahili kuwa na akili ambayo imekengeushwa kama vile imeandikwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
In Romans chapter 12 and verses 2.
Katika Warumi 12 mstari wa 2.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to have a mindset that is focused unto Christ.
Unastahili kuwa na akili ambayo inaangalia Kristo katikati ya changamoto.
Amidst the challenges, you can only see Christ.
Unaweza tu kuona Kristo.
You say, my God is able.
Unasema Mungu wangu anaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when nothing has happened.
Hata kama kile kitu hakuna kimefanyika, maana haya mambo ambayo hayafanyiki haibadilishi sehemu ya Kristo.
Because in those things that are not happening, does not change the position of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Even when you have no food on your table, that doesn't change the position of Christ.
Hata mahali hauna kazi chakula mezani, hiyo haijabadilisha hiyo nafasi ya Kristo.
Continue digging.
Endelea kuchimba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tukufu kwa Bwana.
Continue digging.
Endelea kuchimba.
Work on your spiritual growth.
Fanya kazi kwa kukua kwako kiroho.
What is it that you want to become?
Unataka kuwa nini?
Hallelujah.
Haleluya.
What do you want to become?
Unataka kuwa nini?
You know, it is not right.
Si vema kabisa.
Even in the secular